That is what you did to me. Alafu uliniweka kwa poster hata before uninvite kuhusu the party, true or false?
Did I send you the poster kwanza?
Ulinitumia poster ukushaniweka Don. Ongea tu kweli, si uko na, si niko na conversation, uko na conversation.
Okay.
So after umenieka, mimi sikuwa na shida, I was like it's okay, nitakusupport. But sasa ilifika mahali after umeniongelesha hivyo na event ilikuwa ina take 1 month to 2 weeks. Ukanitumia hadi conversation yetu na nani na Mwiti. Uliwahi communicate na mimi tena?
That's why I said we lost conversation, Anna.
So mimi basi huwezi nijamia cause mimi sikujua event iko wapi.
Mimi sijakujamia. Nani amekwambia nimekujamia?
No, ni Mali Safi, ni Mali Safi alikuwa anasema anasema sisi watu wa mlima tutusupportingi watu wa nini?
No, sasa si ni venye tunaadresiwa online. Sasa tunajua ni wewe. Yeah.
Watu wa huku, na wewe ndo ulituluzia communication, ukainvite akina Cindy. Like
Hiyo nao ni ukweli, nyi mnajisapotianga. Mwingine naki akisema kama sisi mkujangi, hata Mwiti birthday yangu hukukuja. Hukukuja, mi nawaambia ukweli, ukipenda
Cindy please.
Mimi birthday yangu personally Mwiti hajai miss.
tutarazene. Ingekuwa yenyu mngebabana mpaka mtoto wa mtoto wenyu, ingekuwa yenyu.
So communication yenyu ndio poor.
Nakwambia.
You need to work on your
Mission
True story
communication.
gani gani?
Ana.
You disappoint Don Gray, mi niwaambia.
Mbona mimi Mwiti hajai meet event zangu hata
Nawaambia
Hiyo ile ni kama kuna kaukweli Mwiti.
moja?
Msikilize vizuri.
No, hapana Bosca, ni venye acha nikwambie Cindy sasa hakuni invite like formally.
mngebebana mpaka
Unajua kuna venye anapenda anapanga kitu mpaka unaona ni kitu serious, like huwezi miss. Unaona hata ukimiss like utakuwa umemkosea, utakuwa like atakuwa ame lose dojo ya wewe kumiss. Sasa unaona sasa ati ni watu wa mlima na ati na watu wa lake ati hatusupport.
Watu wa mlima, hata mi nililipa mpaka food yako Mwiti, si ulini disappoint. Don Gray podi sari gi gigi ok support ga ji. Magi oherore kendgi proper.
Ah, na wewe nawe ongea Kiswahili, sasa Mwiti ataelewa Kijaluo.
Kamar gi to gidhi ma giting're nyaka kunguni wanabebana.
Na mtandao alimwalika Mwiti na chakula kikaja.
Wewe Cindy sasa nimeingia wapi? Sikiza mimi tu nilimiss na
Wewe haha nĩ kwaria tũiguane. Angĩkorwo mũndũ araria Kĩnjaruo na njarie Gĩkũyũ tũmenyane tũkinyanie mbere. Gũtingĩtuĩka mũkwaria kĩndũ
Anadie
Were uru kodwa wa.
gũtirĩ hĩndĩ mũkwaria kĩndũ tũtekũelewa ona
Sasa vita imekuwa Wajaluo na Wakikuyu.
Mare giwere
Nini inaendelea
mũkwaria Gĩkũyũ.
kodwa wa, koro ng'ato wuo lugane koro
hapa sasa?
Aca.
kara ang'o mathagogi.
Okuhero ji.
Hatutaki ukabila
Aca
Kok gidwa biro to
jamani,
tũtiganire.
giwacho, kik githag
wewe
Disappoint Don Gray
ji.
Ehe,
Wanda,
sana.
twarie Gĩkũyũ
Kok udwa biro
umekuwa
ithuothe.
jomoko
ukabila.
Ai, nĩkĩ?
tuwacho, kik uthag
Adriani
Gray sana.
wiwa,
Tũtigithiei
Abiono
kik uthag
ngoma.
Adieri, kuhero
wiwa.
hapa kacha
Uhero tutho, ok
Mũtigũtwĩkĩrĩra nduma.
Olundi
ubi e event ji.
to tho,
Tũtigithiei ngoma.
Olundi Mary,
Uhero tutho,
Mũtigũtũhe stress.
gi jogi ok ohero ji.
Kũrĩa nini mũnakuoya stress?
ok uhero biro e
Kamar gi to
Ai.
event jomoko, uheroru kendu.
giting'ore nyaka chwarni.
Mũtinde haha mũgĩtũhe stress.
majirani, vita inaendelea ni wapi?
Uheroru kendu, uheroru kendu,
Na Wajaluo
Tũtigithiei ngoma, ũkai mũtũhũre gwitũ.
ok uhero jomoko, badhou an kik address.
Ũkai mũtũhũre.
An kik iwuo koda.
Uhero ji, udisupport jowadu sana.
An ok an kik address, an
Abiria
Ũkai
akiai.
Konda, Mwiti
Kwani
mũtũhũre.
umeanzisha vita,
event no Don Gray advertise
Kik iwuo koda an akiai.
Mũtigaga mũgĩtũruma
alafu wadhi conversation kia.
Ae, wan to wakiau.
mũtigũtũruma tũmũkuĩire.
Ok uhero jomoko.
Neno gigo online pile.
Udwa mana ni event uwe
Ũkai
Conversation
mudhie kendu.
mũtũhũre gwitũ manyũmba.
online.
Event jomoko ok udwa dhi.
Tũtigũka.
Ai.
Ah.
Mkunduwazi tena.
Mũndũ enda kũrĩra arĩre.
Ae, wereuru
Gũtũkũ
Mkunduwazi ni nani hapa?
kodwa kare wabeduru abeda kendu, kila ng'ato timo atima gikgi kendgi.
tũgũthiĩ. Tigaga mũgĩtũhe stress.
Don Gray, nani anatukana
Etalaria
Ang'o?
mkunduwazi hapo?
Ikambwere.
All right, so guys,
Mulingange mishino.
it's okay. It's okay. Boscan, wewe pia unasema KTZ sasa.
Sasa si kila mtu anaongea lugha yake hapa, mambo yamechanganyikana.
Ngoja nicheke, ni asubuhi sana.
Kik ukel ne ji.
Nani ndio referee hapa?
Sasa kama nyinyi mnaongea vitu hatuelewi, si pia mimi niongee kitu yenye comment section wawili watatu watanielewa ama?
Okay, Cindy was just saying that Mwiti disappointed her. Ndio alikuwa anasema kwa Kijaluo ya kwamba Mwiti hakukuja yake.
Sasa hiyo ni yao, lakini sasa Mwiti hataelewa.
Na alipreserve food.
Mwiti ataelewa aje? Mwiti ni Mmeru. Sasa akianza kuongea Kimeru, mtajua Kenya anasema? Hamtajua.
Okay, poleni.
Hamtajua Kenya.
Poleni.
Aki ndo nimeamini TikTokers wengi wana bipolar.
Haya.
Haiwezekani ndani ya dakika moja tu tumebadilika wanyama, kila mtu akaongea lugha yake. Yaani ngoja ni mute.
Lakini Don, acha nikwambie. Next time ukipanga event, uliona venye birthday yangu ilikuwaje? Hadi nilikuwa napigia mtu hadi asubuhi simu, namwambia sasa, are you confirming unakuja ama ukuji? Na text mtu namwambia dress code ni hii, event ni hii siku na mnavaa hivi. So next time ukiinvite mtu please usiinvite mtu hivyo alafu muache in the darkness, ajui event iko Kisumu wapi. Sasa hata ningekuja Kisumu wapi?
Na sijui Kisumu.
Ana, tulikuwa tunaenda kukua pamoja kila mtu.
Ningekuja wapi?
Sasa sikuwa naweza.
Huku nipigia, ulinipea tu hivyo, au kuniambia event iko hapa. Mimi hata trust you me. Sikujua kwa event iko kwa nini kwa klabu. Ningeshona nguo nikuja nijaibishe. Niambie ningeshona nguo. Imagine kwa klabu ushone nguo uende huko wewe ndio unakaa ni kama hata ni bibi harusi na uko kwa klabu surely. Mimi sikujua, nilijua iko kwa klabu juzi jana. Alafu more things about these TikTokers, watu wengi hata waendangi event, wanaendeanga chai. Sasa ona event was okay. Personally mimi niliona online ilikuwa sawa, lakini kila mtu ako na opinion zake. Sijui mwingine anasema oh food, mwingine oh ni mboka, sijui mwingine anasema oh nani ni yani ndio juu atia. Yani I mean sijui niseme nini. But next time Don, ukiinvite mtu event please ambia mtu kama venye mimi niliambianga kina Mwiti, birthday ni Sato, this is the dress code, hii ndio time.
Yes. Yes. Haya. Sawa sawa.
Pia mpaka kuna pia na kupigia simu. Unajua mpaka nilipigia.
Hadi napiga, hadi PA wangu alipigia watu simu.
Group, kwani group enang'owa? Group means ang'o? Si walikuwa kwa group? Si conversation iko huko?
Don, uliniweka kwa group gani?
Siko kwa group yoyote.
Geoffrey anataka kama mtu mmoja tu aseme aweke.
Hapana Don, ajibu. Cindy amesema kulikuwa na group.
Eh?
Aya, acha mimi nashukia Geoffrey Don. Don mimi nashukia, mimi nakwambia tu hivi.
Ah, wewe tulia, bado niko na
Mwiti, Mwiti,
No, kuna
swali kwako
Mimi toroka basi
pale inaishia
Mwiti.
hapo.
Don.
Mwiti,
Niko na swali
Ah,
Yeah.
kwako.
Okay,
Mwiti,
Usishuke, niko na swali kwako.
niulize kabla niende basi nishukie Geoffrey.
Mwiti, ulikuwa kwa group gani?
Yes. Ame sikuwa kwa group yoyote, mimi hata kuna group iliongezwa.
Don, ulituweka kwa group gani?
Hii story haikuwa ni story ya group. This one is a story yenye I talk to somebody one on one.
Hapana, sasa ona Don, wewe uko na makosa.
Hapana, hawa wanatoroka because wanajua pesa zinatokanga majuu. Hakuna mtu yoyote akona pesa. Mi natetea watu wa majuu. Hawa watu ni safari usiku na mchana, magifti
Sasa huyo wapi?
Don, mbona hukutuweka kwa
ni
Wewe mwenyewe una hata passport,
group?
hizo ni pesa za watu wa majuu.
hauna visa, wewe ni kadama, wewe ni nini unaitwa aje?
Ujinga zenu hapa mnapigana ni pesa za watu wako abroad wa nonsense.
Wewe majuu gani na
Mchana kama gasokoli.
wewe Kemboi, una Kemboi hata una makaratasi za majuu.
Unacheza game usiku yote, ni pesa za watu wa majuu.
Majuu ni wapi? Hata hujui majuu penye iko.
Taka taka, mnakula watu usiku, mnaenda mapati usiku na mchana, mnataka watu pesa wahangaike majuu wawatumie.
Hata hujui penye majuu iko.
Sasa hivi mnaanza kugombana hapa ati hamukuenda mashu.
Haujui penye majuu iko. Wewe pesa gani unaweza tuma? Wewe tofauti yako na sisi wenye tuko Kenya tunategemea watu wa majuu ni nini?
Taka taka kumaina.
Tofauti yako na sisi wenye tuko Kenya ni nini?
Watu wamesomea maroya but hawaendi kwa hiyo uloya, wameona TikTok.
Enda na wewe si pia uende nini?
Watu mmesomea lawyer but hamwendi uloya.
Ulishindwa na license pilot, una tap tap the screen kama sisi wengine.
Kumanina. Watu mmesomea uloya but hamwendi kwa uloya.
Tulete majuu gani? Majuu gani wewe uko? Jofisa yako majuu gani huyu?
Takataka kujifanya. Unafikiria nani wana mute?
Usinilete Kemboi.
Yaani mtu umeenda shule but unajipata kwa tap tap seriously.
Kemboi, si pia ulienda shule ya kupika.
Hata kama unapata 200,000 per day, nonsense.
Ulienda shule ya kupika ukashindwa nayo.
You are not even my type, darling.
Ulienda na shule ya nini? Ukatafutiwa kazi, si ulishindwa na pia una tap tap the screen na uko majuu.
And hata wewe umesomea hiyo kazi but you utafuti hiyo kazi. Are you serious?
Uliza wewe sasa wewe Geoffrey uko majuu wewe for example.
Chokora.
Wewe mwenyewe ndio maana hata ule kijana alikula pesa zako. Alikuja alikuwa anataka kwenda kukula ule kijana.
Okay, ona.
Huyo kijana akamkula pesa.
Okay, angalia vile anarudi hiyo Kenya 254.
Imagine mpaka unakopea mwanaume. Unakopea mwanaume unampeleka majuu sasa na kutusi left right and center.
Hata nikitaka mwanaume next naweza mleta bro.
Yes kidole. Yes kidole. Dr. America alikula pesa yako.
When I need the next one, I can bring it because I know who I am.
Imagine unakopesha mpaka unakopa mpaka ndio ulete wanaume Germany. Na anakutusi left right and center.
Yaani wewe hakuna cha wanaume sasa tunaongelea
Oh, ulioshwa mwosho moja.
mnazunguka pesa ni za watu wa majuu.
Ulioshwa mwosho moja.
Taka taka. Wewe enda ukunywa maji the whole night mpaka utapata kwasi yako ya maji.
Imagine unatuambia tuchangie nyumba, kumbe ni mwanaume unataka kuleta. Imagine unatuambia tuchangie nyumba, kumbe ni mwanaume ulikuwa unataka kuleta Germany.
Utapata kwasi yako ya maji usiku yote.
Ati natengenezea mama nyumba, ati natengeneza nyumba kwetu.
Mark my word.
Kumbe ni mwanaume unataka kupeleka Germany.
Utapata kwasi yako maji na kunywa maji usiku yote mpaka hapo.
Ulioshwa. Sasa uko broke. Sasa uko broke. No wonder ulioshwa hiyo pesa yote ya mchango yote.
You know me? You know me? You think about TikTok. Pesa za TikTok.
Uniambi kitu yoyote, si pia wewe you think about TikTok, ala?
Pesa za TikTok Napeananga TikTok, pesa ya TikTok sipeanange kwa macho.
Au niambii kitu yoyote Geoffrey, au niambii kitu yoyote.
Nonsense.
Wewe mwenyewe ulichangiwa.
Not poorest woman.
Ulichangiwa pesa ya nyumba ukapeleka.
Kibaraguma ni struggle, unacheza usiku na mchana.
Ulikuwa unajaribu kununua kijana, kijana amejanjaruka akakuacha.
Chokora.
No wonder uliachwa.
Bam, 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 bam.
Alikuacha Dr. America ukalia kwikwikwi. Dr. America, good job.
Angalia.
Dr. America ko straight.
Don.
Ulikuwa umeenda kununua nini?
Don.
Mziki ding.
Yes.
Ulijaribu kununua mziki ding wapi?
Don. Sikiliza.
Ati 500,000 mpaka unakopea mwanaume.
Ona. Mute haka kakona kamshene kenye akana ujinga.
Unakopea mwanaume pesa.
Angalia.
Ulikopea mwanaume pesa umpeleke Germany.
Kamute haka ni ile tu kanapiga mdomo.
Usinilete.
Ona Don, when I say tomorrow you go.
Yes, Geoffrey.
Nikiamua sahi niseme kesho wewe ndio unakuja, I will say it. Nikisema you go, must go back. Angalia huyo kijana mwenye huyo ananishautia. Miezi yenye nimempea hapa Germany ikuwe labda 2 months. Utamuona hiyo airport, mark my words hivi. So hizo ni vitu kidogo, huyu ananikuja kunishautia mimi. Mimi najijua kenye nafanyanga. Nili na hiyo ni private.
Inauma. Saya kutusi left, right and center.
So angalia hapa.
Hata huwezi kuja kwa nini? Imagine unatudanganya tu tukuchangie pesa ya kujenga kwenyu. Kumbe ni kuleta mwanaume ataka kupeleka Germany.
Of course.
Sasa mwanaume anakutusi left, right and center.
Hata sasa yeye ni utabia nijui. Yes, tunamtumianga gift usiku na mchana.
Lete, usinilete pia wewe.
Motherfucking.
Wewe si utaniliambia kitu yoyote kadamba.
Mimi najijua kenye najua kufanya.
Alati majuu majuu.
Mark my words.
Majuu gani?
Don.
Majuu gani?
Si mimi najua.
Leta makaratasi zako za majuu.
Ndio
Hata Germany yenyewe huwezi ongea sentence moja iishe, unatuambia majuu.
mtajua Germany ni ya Geoffrey.
Ongea German moja sentence iishe, umeze ulimi.
Mark my words. Kora. Ndio utajua Geoffrey ni nani. Mimi nikisema out of this country, you must go out of this country.
Leta makaratasi, leta makaratasi tukuone huko majuu.
When I say you must stay, you must stay.
Leta makaratasi tukuamini.
Sina makaratasi bro, sina.
Please.
But when I say you must come, unaweza pewa visa.
Ooh. Kwa hivyo usitupigie makelele mambo ya majuu tena.
Nikisema unarudisha, unarudisha. Wewe unapoteza story because na watusi, because mnapegi watu wa majuu sana. I know. I know now you want to confuse this story.
Si pia wewe ulibeg ukapeleka, si pia wewe ulibeg ukapeleka mwanaume huko. Si ulibeg pia wewe ukapeleka mwanaume huko.
Yeah, kwa nini upoteze hiyo?
Kwani umesahau ulipeleka mwanaume juu ya kubeg?
Nakwambia ukweli, mnaomba sana.
Si ulibeg mpaka ukaambia watu, ukanini, imagine gift zako zote, pesa zako za birthday zote ukapeleka mwanaume majuu.
Mnaomba sana. Mnaomba sana, mko 24/7 in the whole night.
Pesa zako za birthday zenye ulifanyiwa, gift zako zote, pfu, mwanaume anakula sasa ana nini na ana nini amekuruka.
Bro.
Pepeta, pepeta, Mwiti, ongeza mafuta.
Angalia, angalia pali natoanga pesa bro. Usifikire ni pesa online. Unaona pesa yangu pali utokanga. Bro, in Germany to run a company, you are the perfect person. I'm not like a stupid the way you are. Unaenda shule but ufanyii hiyo certificate shule. Mimi sienda shule but I can own business another country, not in Kenya. Bila hiyo makaratasi yenye unangojea bro, mark off. Mimi najiamini, najua pesa zangu pali natoanga.
Hauniambii kitu yoyote.
Mimi nilisapotiwa because I'm celebrity.
Geoffrey, mimi huwezi niambia kitu yoyote. Hakuna majuu yenye.
Hakuna pahali utanipeleka.
Sikiza.
Mimi nikiamua kwa hii country niseme out of this country, you can't tell me nothing.
Sikiza. Uongo, hakuna kampani yenye umefungua Germany.
Okay, hakuna kampuni.
Geoffrey. Acha kutuuzia uoga, hata network hauna na uko Germany.
Okay, angalia. Nani? Twende kwa emails.
Hata network hauna na uko Germany. Tofauti yako na Kenya ni
Okay, angalia kwa emails vile naandikiwa kazi vile siko. Wacha niguse camera back.
ya kazi gani?
Yaani nakwambia Mwiti, mimi sio mtu wa kutishia.
Tule
Mwiti, mimi ni mtu naandikiwa usiku na mchana, unaona? Angalia kwa kampuni. You see? Hello, Geoffrey Shading Service in Stuttgart for private under Gesprächen allen.
uko majuu, hata Germany yenyewe huwezi ongea.
Alafu unakuja hapa, unafinya hapa, haina shida, si unaona? Siongeangi, unakuja hapa, unapata namba yao, unapiga ofisi yenyewe, unapewa. Bro, mark my words. Yani maimi zinaandikwa, kazi ni kubwa. Kazi ni kubwa in Stuttgart. Don't bro waste your time. Wewe endelea Kupegipegi huko kujifanya maskini.
Pia wewe ni bega, pia wewe ni bega Geoffrey.
Mimi na
Una tap tap the screen kila siku na uko majuu, na uko majuu.
mimi na tap tap because najijua who I am.
You are a beggar like me, na uko majuu, uko Europe.
Celebrity.
Uko Europe.
I'm celebrity.
Mimi ningekuwa Europe hata ningejiuza.
Oh, I'm celebrity.
Wewe hata uwezi ni nini? Ooh, Choku hata amewekwa matiti, wewe umebaki hapo ukiangalia.
I'm celebrity.
Utawekwa matiti zako lini?
I'm celebrity. Kama mimi mwenyewe sijasoma, nimestruggle hapa kabisa. Nikamwambia Shiro, oh jamani Shiro, mi najua vitu maneno ya biashara biashara, tufungue hii vitu tuendelee, sio hii vitu ya online. Hii online ikiruhusu tunapata pesa kutoka kwingine. Wewe sahii TikTok ikifungwa, gari zikifuata panja, si utaingia TikTok ama
Hey. Si venye wewe unaingianga.
wewe?
Kama wewe kupeleka mwanaume uliingia TikTok.
Mimi naingia because ya kujifurahisha, because I'm celebrity without begging.
Hata mimi naingia kujifurahisha. Kwa nini unadhani ati nini?
Wewe unajifurahisha vile unakunywaga maji mpaka unakunywaga maji the whole time.
Usiniletee wazimu. Pia wewe unaingianga mboka. Unaingianga mboka 24/7 Geoffrey, uko mboka 24/7. Usinilete. Sio ndio ulipeleka mwanaume na pesa na coins za TikTok. Ukapeleka mwanaume nini Germany.
No, sio pesa ya TikTok, hizo pesa nimetoa kwa kampuni because ukifungua kampuni Germany, Brown, huyu chali uliza watu wako Germany, ukifungua any business,
Don't address me. Hakuna kampuni Geoffrey, wewe mwenyewe ndio ulisema. Wewe mwenyewe ulisema ni pesa zako za birthday za gift.
Charaza, charaza Mwiti.
ukifungua any business majuu, sikiliza, sikiliza, wachana na huyu, unajua ajui.
Ati nilete Bosca, yeye mwenyewe ndo alisema ni pesa za gift. Ndo alipeleka nazo Dr. America.
Ukifungua any business majuu, kuna ile pesa unapewangwa.
Sasa Dr. America anakutusi.
But hiyo chali hajawahi jua ukifungua, sio kama Kenya unafungua biashara upewi pesa ya kuanzisha. In Germany ukifungua kuna pesa unapewa ya maana ya kununua machines, ya kuanza pro. Hapo ndio nichukue hiyo do. But what they think, pesa nyumba yangu hata iko karibu kuisha without begging online.
Nyumba gani? Leta picha. Geoffrey, nyumba gani?
Nikuonyeshe ndio unaona vile uonyeshana.
Leta picha sasa hivi. Geoffrey, ukileta nyumba natoa manguo zote.
Wacha nikuambie drone. Drone, wacha nikuambie siku hapa.
Natoa manguo zote leo ndawaonyesha kila kitu.
Wacha nikuambie hapa.
Leta picha ya nyumba Geoffrey, leta.
Ukitaka uendelee kwa hii maisha, unaona vile Mwiti onyeshananga vitu zake ni muongo.
Leta nikuamini. Leta hiyo picha. Uza uoga.
Jifundishe kukua hapa.
Uzia ujinga uoga. Hakuna nyumba unajenga, hakuna.
Jifundishe hapa. Hapa people they think uonyeshane vitu zako ndio watu wasikusupport. But me people they support me privately. Waliona online natusiwa. They told me, Geoffrey, do it privately. Like Mwiti anaonyesha mattress pale chini na nyumba ya Marini inaelekea fourth floor.
Sikia, unasikia?
Right.
Nimekwambia Geoffrey, mimi ningekuwa nimeweka picha pap. Nimekwambia wewe leta picha yako.
Kwani siwezi.
Leta picha yako, leta picha ya nyumba unajenga, leta.
Siwezi, mimi ni mtu najijua. Yaani mimi ni mtu najijua.
Hauniambii kitu yoyote.
Mimi kajana.
Choku amenunua matiti, at least Choku ametoka jamani na matiti.
Halo.
Wewe utatoka na nini? Geoffrey, Choku at least ametoka na nini?
Nitatoka na suruali. Guys, hata mimi guys nimemparara guys, mnaweza ni support. Oh, thank you baby. Yaani nakwambia wewe angojea pesa za watu wa majuu bado ufocus na masomo ulisomea. Hiyo ni aibu. Unatia aibu. TikTok sasa ikifungwa, utaanza kung'ang'ana kwenda na
Geoffrey, hakuna Geoffrey, wallahi billahi, hakuna tofauti yako na mimi.
No, you can't.
Hakuna tofauti yako Geoffrey na mimi, hakuna.
You can't ever.
What is the difference?
Mwiti, wacha nikwambie mimi tofauti mimi yako na wewe. Sijasoma, but I'm in abroad.
Umesoma, umesoma, umesoma. Na bebe, nikuulize Geoffrey, ulipita aje nini?
Wapi?
Ulipita aje mtihani ya kuenda huko?
Embassy you can pass hata mtu wa class 1 na
Ulipita aje mtihani? No, for real, for real. By the way, kuna maswali tunafaa kujiuliza. Kama sasa huyu alipita aje mtihani akafika Jamani? Ujiulize tu maswali za zingine. Unajua
Wewe umesoma, mimi sijasoma. Jua hivyo. Nani? Sasa wacha tuongililie watu walienda Kisumu. Kitu imeniudhi. Hawa hawakwenda Kisumu, hao hata aka Kenya kameshuka. Najua kameshuka kwa sababu because nikaeta kana kwanga nikaeta tu kako hapa kana ni watch.
Haina shida.
Ako na mimba, ako na mimba, tusimpeleke pole pole.
Ah, wacha tu nikaambia hakuna mimba aka kanatoa.
Usitoke. Alitoa. Ai, alitoa.
Kanatoanga mimba akaisi shika aka mimba aka nikamchanja.
Ai.
Sasa wewe wacha nikwambie kamchanja.
Ai, unajua
Unaona ile time nilikuwa nakutumia pesa kamchanja kako hapa chini. Nilikuwa naambiwa na kina Snow tuma hii pesa.
haya, hapa anakusikia.
Si unakumbuka anapenda nilikuwa naambiwa. Sino alikuwa ananiambia tuma pesa fulani kwa anapenda. Napigiwa na demu mwingine kutoka US, tuma hii do. My dear, kama ukuomoka hiyo time. Sahii hata usunguke hii TikTok. Utatombo tombo tu. Hapa ni kutombwa na ukiachwa. Mimi najua. Hapa ni kutombwa na unaachwa.
Ah, mnachoma.
Hapa mimi nimekuwa mwanaume Kenya kaniacha. Hapa ni kufanywa unaachwa kwa barabarani. Ndio maana hata hakuwa na pesa ya kwenda Kisumu. Mnajua hivyo.
Niambie nikubaie breakfast na mimi unaona nakula kiboro.
Wewe wacha kuweka hizo vitu za tuna focus na vitu mpya. Mambo ni mapya. Okay? Sasa kitu inaniudhi. Huyu dem akuenda na ako na gari, but angeitisha hata mafuta. Cindy yeye at least aliitisha akapandishwa ndege. Na huyu Joe wa Cindy, hata kama Cindy mko na yeye, huyo na yeye ni mtu atakukula baadaye utalia, mark my words.
Geoffrey.
Huyo atakula si kama huyu Charlie alikuwa ananitongoza.
Mimi utaniua.
Hiyo ni mtu anakupima, anachezea, anakuchezea. Si ndio huyu Joe?
Anakupima na niko na yeye hapa kwa nyumba yangu. We koma.
Haina shida uko naye, si ndio huyu Joe? Si ndio huyu. So don't waste your time.
Jo, ocha message.
No. Huyu atakuwaste time. Mi najua amekuwa na haria.
Hebu kuja hapa useme message.
Kwani asitongoze made, asiende alinde mimba ya ule demu? Huyu ni mtu anakupima tu, wasting time.
Wanasema uonyeshe watu waone.
Oh God. Huyu ni huyu Joe. Si ndio namba yake imeishia 28.
Unaonyeshaga kila
Onyesha messages.
ngema na
Message tuna call.
Wamesema uende uchukue dildo ujidinye nayo. Period.
Kuja hapa tunapigiana hivyo. Kwani anakuchezea akili? Kwani anakuchezea akili?
Wewe ndio.
Si wewe utakuwa unachezewa akili. Huyu anatoka, huyu unaingia. Wewe wanakupima. I'm telling you the truth.
Ala.
Mwanaume wako hayuko Kenya, mark my words. Mwanaume wa Cindy hayuko Kenya, true.
Huyo ni rafiki yangu, is my friend, is not my husband.
So client ina maana una share. Nimechoka.
Mwambie.
Ona vile angalia.
Wewe free mambo.
Ah, mi usinisalimie because najua sasa hivi unatafuta pesa kwa simu.
Wewe enda chukua enda chukua dildo weka kwa wall uiname naye. Mundu naye.
At least mi najua wewe ndio ulinitafuta. Nionyeshane kwa TikTok wewe ndio ulinitafuta, mimi sikukutafuta.
Mimi nilikutafuta wapi? Haya, hebu onyesha.
Wacha nionyeshe kwa TikTok vile alinitafuta.
Onyesha, onyesha mbio mbio.
Hiyo ni meet na TikTok.
Mi najuanga kuweka vitu because kwani watu wana
TikTok ni kiyuta yuta ne eh. Odwaro en gi ich na osenyuol koda eh.
huyu, wacha nikwambie, unaona huyu mwanaume anachezea tu Cindy because of the area. Cindy siku moja atalia, mark words.
Tunalicheza juu ya aria. Hebu
Atawaambia ukweli. Hivi unaona Cindy mikono nimeinua, utasema kai Geoffrey alituambia. Unaona vile tunakuambianga unafikiria ni jokes. Mimi drone nimemwambia for free. Huyu Chali ajifundishe kutafuta pesa peke yake kuliko ile kutumiwa na wanawake.
Nani anamtumianga do?
Akijifundisha hiyo, wala
Nani anamtumianga do?
wanawake wangapi, wanaume wangapi wanamtumia? Unafikiria mimi peke yangu?
Unatumiwangwa do na wanawake.
Wanawake, wanaume, huyo ajali bora amepata pesa. Hey. Kwani sijui do sijui king.
Ala, ala, ala.
Kwani sijui king? Huyu hata wanaume watoka Saudi Arabia wote watume pesa, bora amereceive.
Ni ukweli.
Atakupiga. Kwanza mimi kitambo alikuwa ananipigia akiwa hivi anajificha hivi kamera moja hivi, nikamwambia boss.
Ndio origi Geoffrey.
Eh?
Geoffrey ofuo, no?
Eh.
Alafu kwa nini?
Na ujue Geoffrey adanganyangi Cindy.
Alafu Prince, kwa nini huyo chali wakiwa na Cindy hata kuonekana hapa kwa kamera, atulie kwa kamera hivi. Uone mademu wenye watamuacha wawili watatu. Watasema kuna huyu demu.
Ni ukweli, hiyo nao ni ukweli. Mbona utakangi kuona?
Hataki. Anajificha kidogo.
Naamini Geoffrey kidogo.
Hataki. Hataki because ataharibu nyota, ataharibu anaona Cindy akimwacha nyumba itaribu aje. Because I know. Haina shida, Cindy for now wewe ndio unajienjoy hiyo mbora, ikalie mpaka uifunze. Ukienda ukiendanga. Sasa hata usifocus ile mapenzi ya 100%, 50-50. Kalia mbio mboro, kula kabisa, funja.
Hizi zikipotea tu kulia
Haribu.
Mi nakulilia ama we ndio unalianga? Wao nikome.
Na.
Ati mi nalia nini? Yaani unaniharibia jina ati nakulilia.
But Cindy, ndoa yako ni tamu, I love that. But for now, hey, mi sioni Cindy kama hujapata mwanaume wako labda ako US ama Canada. Trust me. Utakuja kuniambia mwanaume wako hayuko Kenya.
hadi zote ya dunia.
Acha nikunyamaze.
Ki. Si tulishaachana na John venye alifungiwa nyumba. Akakuja tu kuishi kwangu kidogo kama anatafuta tafuta rent.
Don Gray na Joe furahi. Don Grey
Yawa
Ah, Mwiti
afurahi.
nini ni sana na Mwiti hata tuko.
usinitafuta. Ah, Mwiti usinitafute.
Lakini hata hivyo Don Gray, haiwezekani Cindy alipokuja huko ulikuwa unamrombosa, mnakaa kwenye video mnakaa mnataka kukisiana. Mimi sijapenda. Mimi Mwiti tuanzishe vita huko.
We are friends. Me and Cindy, we are friends.
Friend for benefits, yeah?
Benefits mpaka chieta. We majirani koma.
Mambo ni mengi.
Hakuna kitu kaa hiyo. We just friends by the way, hakuna kitu kingine.
Guys, ona majirani, mimi hakuna, there is nothing between me and Gray, hata najua ni urafiki tu, supporting each other.
Nani huyo ako rafiki?
Mi na Don.
Cindy, wacha nikwambie, eli kurudia ex wako kuliko kuchukua mtu mpya. Mark my words.
Ex, we unajua ex wangu wote hata kaa nitaokota mwenda wazimu. Ex nao siwezi rudia wala.
Na mbona niliona mnashare juisi moja, glasi moja, mate mnashare mate pamoja.
Ex mwenye unajua huyu alinifanyia hivi na hivi na hivi. Ukirudi utafanyiwa times 5. Utafanyiwa times 5 guys.
Cindy, Cindy nikwambie ukweli Cindy.
Majirani.
Cindy nikwambie ukweli.
Yeah.
Pia mimi Jolista alikuwa na ni video call. Jolista alikuwa ananidai, alikuwa ananiambia vile ananipenda huyo King Jolista. Mpaka unavyo alikuwa anafanya na smile hivyo, karibu hata niingie box yake. Geoffrey adanganyi by the way. Geoffrey adanganyangi.
Wa wa wa.
Hapo Cindy una nini?
Ala.
Hapo hivyo unakwambia unachezewa, hakuna relationship iko hapo. Na akatai nikuje na evidence.
Tunajaribu tu siku moja tutaangukia ndoa.
Na akatai tu nikuje na evidence.
Amesema babe ongea. Mwambie.
Unamuita babe bali umuite choking. Hey.
Babe ni it's no.
Huyu pia kuna ufala.
Cindy, kama hujawahi lia hii ndio utalia ile mbaya. Utasema kumbe nilipata mwanaume anakula wanaume.
Unaona hii yenye unacheka cheka ila ile utalia Cindy. Ile afadhali ile ya Don ilikuanga kwa kamera.
Hii nayo ni too much.
Afadhali hizo zingine mbili zilikuwa kwa kamera unalia kwa kamera. Ile utalia bila kutuambia. Hii ya huyu.
Mimi wacha nikwambie Cindy, hii nayo ukilia.
Ha, aki walai.
Cindy, wacha nikwambie hii nayo ukilia, mimi sasa ndio nitaisupport huyo.
Hebu nikuone.
Hii ya this time utalilia kwa TikTok, utaililia kwa choo. Hii ha, ogoja.
Eh? Ajui. Mimi najua mtu wako na yeye ni nani. I know. Huyo guys, hebu ni record.
Na umwambie mimi Huyu mtu ako na yeye mwambieni mi ndio naosha hiyo rungu saa hii. Rungu ni mi naosha, yeye akituma do. I don't care.
Lazima uioshe alafu watu tupate kitu kimeng'arang'ara. Hata mimi nikiandika napata kitu kitu. So wewe ni maid wa kuosha, si tunataka vitu zimeng'ara.
Yaani Geoffrey unaniita maid ya kuosha nyundo.
Mm. Cindy hawezi sikia. Cindy akiingia kwa
Hiyo naweza kukunyonga. Ndio nipate tu.
unaona Cindy?
I promise you nakuua. We nao mimi nakuua.
Cindy, wacha nikuulize. Okay, Cindy ona.
Sema mbele ya kamera nakuua mpaka uende kwa kaburi.
Cindy ona. Okay, wacha nikwambie.
Wala mbele ya Mungu.
Wacha nipea Cindy. Cindy, mimi nimeingia Kenya, si ndio? Alafu nipate hiyo nyumba sahihi huko. Unipate kwa Joe. Hapo ndio utajua kuna mambo duniani. Mimi nitakwambia mimi huyu ni kazini yangu.
Nashanganga na Cindy. Lakini wewe Cindy, lakini honestly mimi nikwambie tu kweli. Una moving on aje haraka na siku 2? Surely, like hata hujamaliza kumaliza, hujamaliza hata kunini kupona ile siku 2 already umeshapata, unaambiwa I love you, umeingizwa box.
Si
Cindy nakwambia, unaona aki Cindy, Cindy.
kweli hao wenye tunaachananga nao si wana movingi on haraka, ni mi peke yangu.
Kuna wenye move on haraka, kukufilisha. Unajua mwanaume amovingi on haraka, hata siwezi kudanganya. Na ndio maana hata sasa ule wachana na huyu, wachana na huyu, huyu wa secondary, huyu mwingine anakuongelelea left right and center, anakuongelelea mafumbo kwa live yake kila wakati kwa sababu haja move on. Wewe nakuuliza una falling aje in love na wanaume watatu in a span of 3 months? Please nieleze tu Cindy, yani how do you manage to do that?
Yeah. Mi natafuta ndoa serious. I am looking for serious man who can we can made something in life.
Serious that client. Sio kwa haraka hivyo.
Mtu alikuwa serious kwako, wacha nikwambie ni huyu Don. Hao wengine forget it, trust me.
Hakuna who done maa. Hey!
Doni naye size Doni naye pia ungekuwa marehemu size, ungechomwa ndani ya nyumba na gari.
Hey, hata asingenunua aria. Ningekuwa nimeisha kama sabuni ya loji. Hiyo aria asingenunua. Wewe usikome.
Nimeshangaa jana King Master anasema kwamba ameleta yule mwanamke wa US kumfilisha Cindy. Aliongea kwa mdomo wake nikabaki mdomo wazi yani. Imagine. Sasa na Cindy naye amesharu.
Cindy, Cindy, mambo.
Yeah. Poa.
Hebu hata mi nifunzako kumove on. Mi nimeshindwa kumove on. It's 2 years 3 months nikiwa single.
We ni kama ni yani, umekuamia mtu mmoja.
Hapana.
Aki mi Cindy, wacha nikwambie, hata huyu angekumaliza hali ya huyu ni chali alikuwa serious.
Unajua mimi ni kitu yenye nimejua saa hii. Unaona?
Eh?
Unajua kitu nimejua vitu hizo vitu zinafanana, hakuna tofauti. Hizo vitu za
Like mi hata
Na Cindy, wewe ndio umetesti wanaume watatu wote wako na mbona the same mama.
like huwa una move aje? Mi unaona hata like si ati kukatia mwanaume itakuwa hard kwangu. Mi naweza ingiza mwanaume box. But sasa hiyo kujiloa ati unaanza kuingiza mwanaume box ndio na nini naogopa.
sasa basi utakufa na nyege. We nyege itakuua.
Basi mtu anafanya aje?
Mimi huu Jo nilimuingiza box. Mimi Cindy nilimkatia. Nikambembeleza.
At least wewe ulimkatia, mi Joe yeye ndiye amenikatia. Thank you. At least mi sitongozangi mtu. Mtu unikatie mwenyewe. Never in your dead body.
Hey, yawa. Yani mtu haja move on 2 years ago. Nilikuwa na wanaume wangapi? Yani 2 years ago huja move on. How many men I have
Ni 2 years 3 months sahi, 2 years 3 months.
Mi nimeheartbreakiwa na wanaume wa sita hivi nika move on like six.
Bahia unatubrekiwa six men.
Like uogopi body